Mungu aliniumba niwe mtumishi wake, sio kwa kubahatisha bahatisha. Mungu aliniumba niwe mtumishi wake, sio kwa kubahatisha bahatisha. Anataka nifanyie kazi yake kwa moyo mmoja. Anataka nifanyie kazi yake kwa moyo mmoja. Sio leo ponda niwe, sio kesho po mjewe. Anataka tumfanyie kazi yake kwa moyo mmoja. Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Julian. Naomba ungane nami mwanzo mpaka mwisho.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis Jumanne kwenye uskani, nyuma ya kamera ni Whozu. Iki hapa ni kipindi cha wana, nasi tutakwenda kupiga mastori na mwana unayemwona mbele yako na tutakwenda kujua mengi kabisa. Na pale ninapozungumzia kwamba hiki hapa ni kipindi cha wana, sijazungumzia kwamba wana wenye umri wa miaka mikubwa sana, bali ni wale wenye umri wa miaka midogo sana. Hebu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wapenzi watazamaji wa Sadi TV wangetamani kujua jina lako. Unaitwa nani?
Julian.
Julian. Julian, unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Darasa la 4. Kwenye shule gani?
Epe Hekima.
Epekima. Aha. Julian, labda tungetamani kujua kabisa kwenye maisha yako ya shule ni kitu gani ambacho labda waga hutaki tukienda upande wa shule?
Sitaki kupigwa fimbo.
Waga hutaki kupigwa fimbo na mwalimu.
Sitaki kusemwa.
Okay, ni kitu gani ambacho labda unakichukia kwenye dunia yetu?
Mapenzi.
Ha, ina maana unachukia mapenzi?
Ndio.
Kwani una umri wa miaka mingapi mpaka uchukie mapenzi?
Na umri wa miaka 9.
Umri wa miaka 9. Tungetamani labda kujua ni wanaume wangapi ambao labda washawahi kukusaliti kwenye mapenzi.
Mwanaume mmoja ashawahi kunisaliti sana.
Ina maana ni mwanaume mmoja lakini ameshawahi kukusaliti sana.
Ndio.
Unaweza kumtaja huyo mwanaume ambaye ashawahi kukusaliti kwenye mapenzi?
Ndio.
Kwa huyo mwanaume ni nani?
Baba yangu
Ha? Hebu wapenzi watazamaji wa Sadi TV, hapa kuna mambo mazito sana. Babake mzazi wa mtoto Julian amewahi kumsaliti kwenye mapenzi. Aha, labda utawaambiaje wapenzi watazamaji wa Sadi TV ya kwamba babako amekusaliti kinamna gani?
ametoka na mama siku ya Valentine Day, ameniacha mimi nyumbani.
Kwa hiyo ndio usaliti ambao umetokea kwenye mapenzi. Ina maana baba amekuacha wewe nyumbani akatoka na mama Valentine Day, akatoka out. Hiyo labda kitu ambacho ulikuwa unataka baba angefanya siku ya Valentine, angetoka na wewe amwache mama au angetoka angefanyaje labda?
Angetoka na familia yote.
Kwa hiyo ulichokuwa unataka wewe angetoka na wewe pamoja na mama na baba pia.
Ndio.
Mtoto una akili nzuri na una mawazo mazuri. Sasa unajua ulikuwa umeshawapeleka watazamaji wa Sadi TV kombo sana kufikiri kwamba labda wewe mtoto umeshaanzia kwenye masuala ya mapenzi. Kumbe mapenzi ambayo unazungumzia ni mapenzi ya kujali eti.
Ndio.
Okay, lakini pia turudi nyuma kabisa, ni kipaji gani ambacho labda wewe huwaga uko nacho kwenye maisha tofauti na shule na tofauti na kuzungumzia masuala ya mama?
Kipaji cha kuimba.
Kwa hiyo unategemea labda ukiwa mkubwa utakuwa mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo unategemea ni yupi kabisa awe wa kwanza kukusupport kwenye maisha yako?
Baba.
Baba ndio awe wa kwanza kukusupport kwenye maisha yako.
Ndio.
Sasa wewe umesema kwamba atakaye kuwepo wa kwanza kabisa kukusupport atakuwepo ni baba yako. Lakini tukirudia nyuma tunakuja sema ulikuja kusema kwamba baba ni mtu ambaye anakusaliti sana kwenye maisha. Sasa mtu ambaye anakusaliti atakusupport aje labda?
Babangu anakuwa ananipenda sana, natumaini atanisapoti.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, nahisi tufikie kikomo kabisa kipindi chetu. Alikuwepo mimi pamoja na Julian hapa mbele ya kamera na nyuma ya kamera kabisa ni Whozu. Endelea kufuatilia sana vipindi vyetu vya mitaani ambako tuko pamoja na wana. Ngoja tu mimi niseme bye bye.